Naam, habari kubwa jioni hii hapa kutoka nchini Kongo. Tunaambiwa Marekani imeitaka Rwanda kujiondoa pale Goma. Marekani imetolea wito Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuchukua hatua za kusitisha mashambulizi ya wanajeshi wa Rwanda pamoja na waasi wa M23 huko Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekutana siku ya jana jioni ili kujadili mzozo huo wa Kongo, ambapo kaimu balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Dorothy Shea alitoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano ya huko Goma na kutaka Rwanda kuondoa wanajeshi wake nchini Kongo na kurejea mara moja katika meza ya mazungumzo ili kufikia suluhu endelevu ya amani. Shea alitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lenye ujumbe 15 kuchukua hatua za kukomesha mashambulizi ya wanajeshi wa Rwanda pamoja na waasi wa M23, lakini hakueleza hata hivyo ni hatua gani ambazo zinaweza kuchukuliwa. Akihudhuria pia mkutano na baraza hilo la usalama katika jiji la New York, waziri wa mambo ya nje wa Kongo Therese ameelezea hali ya mashariki mwa nchi yake. Amesema mamilioni ya watu wamekimbia makazi yao, maelfu wamenasa katika mji ambao umezingirwa wa Goma, huku kukiwa na vikwazo vya upatikanaji wa chakula, maji, umeme pamoja na usalama. Zaidi ya mengi, anakuambia wengi wamepotea. Inatosha, Rwanda haiwezi kuruhusiwa kuendelea na vitendo hivi bila kuadhibiwa. Natoa wito katika baraza hili kuchukua hatua ili kutetea kanuni pamoja na sheria za kimataifa. Kiongozi huyo aliitaka pia baraza hilo kuwawekea vikwazo viongozi wa kisiasa na kijeshi wa Rwanda, kuwepo kwa vikwazo vya silaha pamoja na kupiga marufuku ununuzi wa maliasili za Rwanda na kuzuia wanajeshi wa nchi hiyo kujiunga katika misheni ya kulinda amani za Umoja wa Mataifa. Mbali na mkutano huo, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio amefanya mazungumzo kwa njia ya simu pamoja na rais wa Rwanda Paul Kagame kuendeleza shindikizo kwa serikali katika mji wa Kigali na kusisitiza kuwa Washington imesikitishwa mno na kuongezeka kwa mzozo ambao unaendelea mashariki mwa Kongo, hasa kutekwa katika mji wa Goma pamoja na kundi la M23 ambalo linaungwa mkono na Rwanda. Baadaye Rais Kagame amesema kwamba ameafikiana na serikali ya Marekani juu ya haja ya kusitisha mapigano mashariki mwa Kongo, lakini hakukuwa na dalili zozote kuwa atatii miito ambayo inayomtaka kuondoa wanajeshi wa Rwanda pamoja na waasi wa M23 katika mji ambao wana udhibiti wa Goma. Siku ya jana, kiongozi wa muungano wa waasi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao unafahamika kama ni Congo River Alliance, ambao unajumuisha pia kundi la M23 Nangaa, alisema kwamba wanapanga kusimamia utawala wa Goma. Milio kadhaa ya risasi imeendelea kusikika katika mji wa Goma ambapo jeshi la Kongo limejaribu usiku wa jana Jumanne kupunguza kasi ya waasi hao wa M23 ambao wanasema kwamba wameukamata mji mzima wa Goma baada ya kuchukua udhibiti wa uwanja wa ndege. Taarifa zinaeleza kwamba idadi kubwa ya wanajeshi wa Kongo wamejisalimisha kwa waasi wa M23 na wengine kwa vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa nchini humo MONUSCO. Wanasema pia mashirika ya Umoja wa Mataifa yametahadharisha pia kuhusu hali mbaya ya kibinadamu kutokana na uhaba mkubwa wa chakula, maji pamoja na vifaa vya matibabu. Mpenzi mtazamaji, tukiachana na mambo ambayo yanaendelea huko Kongo, moja kwa moja twende mpaka Marekani. Marekani inachunguza tukio la ndege la United Airlines kutoka Nigeria kujeruhi abiria. Wanasema bodi ya usalama ya usafiri wa Marekani NTSB imeanzisha uchunguzi juu ya tukio ambalo linahusisha ndege ya United Airlines kutoka Lagos, Nigeria kwenda Washington DC ambayo ilisababisha majeraha kwa abiria pamoja na wafanyakazi. Tukio hilo lilitokea katika ndege hiyo ya United Flight 613 ambayo ni Boeing 787-8 siku ya Ijumaa, wakati anakuambia ilikuwa ikipaa kupitia uwanja wa ndege wa Ivory Coast. Mtikisiko wa ghafla wa ndege ulisababisha majeraha pamoja na ndege ikalazimika kurudi Lagos. Maafisa wa anga wa Ivory Coast wamekabidhi uchunguzi kwa shirika la NTSB ambayo inasema kwamba ripoti ya awali inatolewa ndani ya siku 30.
Shirika hilo limethibitisha ndege hiyo kwamba ilibeba abiria 245, marubani watatu pamoja na wahudumu wa ndege 8 walirudi Lagos baada ya kile ambacho kimeeleza kama ni mtikisiko wa ndege usiotarajiwa na tatizo la kiufundi. Ndege ilisisitiza kwamba tatizo hilo halikuhusiana na mtikisiko mkubwa. Ndege hiyo ilitua salama huko Lagos na watu 6, abiria 4 pamoja na wahudumu wawili wa ndege walitibiwa hospitalini kwa majeraha madogo madogo na baadaye wakaruhusiwa kuondoka. Hata hivyo, maafisa wa anga wa Nigeria wameripoti kwamba watu 38 walipata majeraha wakati wa tukio hilo. Alisema kwamba tunashirikiana na viongozi wa anga huko Marekani pamoja na Nigeria kuelewa sababu, shirika hilo limesema. Uchunguzi wa shirika hilo unaendelea na maelezo zaidi yanatarajiwa katika wiki zijazo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea hapo nchini Marekani, tunaambiwa kwamba watu wanahofiwa kufariki dunia katika tamasha kubwa la matambiko ya kidini nchini India. Waumini kadhaa wanahofiwa kuwa wamefariki dunia na wengine wengi kujeruhiwa baada ya kutokea kwa mkanyagano katika tamasha la matambiko ya kidini ya Kumbh Mela kaskazini mwa India. Inaaminika kuwa kulitokea mkanyagano wakati watu wakiwa wamelala karibu na mto huko Prayagraj, walikokanyagwa na mahujaji wengine ambao walikuwa wametumbukia ndani ya maji matakatifu. Maafisa walikuwa wamesema hadi watu milioni 100 walitarajiwa kuhudhuria siku kubwa ya kuoga katika mto huo mtakatifu. Licha ya kutokea mkanyagano mbaya siku ya asubuhi, makumi na maelfu ya watu bado waliwasili kutumbukia katika mto huo. Wanasema kwamba lakini hatua kali za usalama zilikuwa zimewekwa huko polisi wakiendelea na waumini wakielekea katika kingo na mto mwingine. Hujaji waliozungumza na BBC wanasema kwamba wamesikitishwa na tukio hilo, lakini wataendelea na mpango yao ya kutumbukia majini. Tumefunga safari ndefu kutoka Hydra Pradesh, jimbo jirani, kuja hapa na siwezi kurudi bila kutumbukia katika maji haya. Imani inashinda kila kitu kwangu. Alex Kapola ni mmoja wa waumini alisema maneno hayo. Hujaji waliozungumza na BBC wanasema kwamba wamesikitishwa na tukio hilo, lakini wataendelea na mpango yao ya kutumbukia majini. Tumefunga safari ndefu kutoka Hydra Pradesh, jimbo jirani, kuja hapa na siwezi kurudi bila kutumbukia katika maji haya. Imani inashinda kila kitu kwangu. Alex Kapola ni mmoja wa waumini alisema maneno hayo.